Ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, ni matumaini yangu kwamba mzima buheri wa afya kabisa. Na kwa wale ndugu zangu ambao pengine wanasumbuliwa na maradhi au matatizo ya hapa na pale, nipende kuchukua nafasi hii kuombea kwa Mwenyezi Mungu akapate kufanyia wepesi uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida. Ebane, ni siku nyingine tena, ni muda mwingine tena, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa. Tumekutana kwa mara nyingine tena hapa hapa ndani ya Middlesimba. Behind the MIC as normal as usual, Mr. MIDDL3DD3 Simba Young auji kabisa nsioze niko nea. So unaweza kumwambia rafiki yako au mwambie rafiki yake pia kwa Middlesimba muda huu yuko nea, asipitwe na kile ambacho kinaenda ku happen this time. Ebane, baada ya mwanadada Mange Kimambi, mwanadada ambaye anakaa ukoo ghaibuni, kutoa dozi za kutosha kutwa mara tatu. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanawapa dozi ya kutwa mara tatu, yani asubuhi, mchana, jioni. Then kuna wengine alikuwa anawalegezea kutwa mara moja, kuna wengine walikuwa wanalegezewa pia kutwa mara mbili, ila kuna wengine wale ambao walikuwa maadui zake kabisa. Nazungumzia mtu kama Zari the Boss Lady. Bincha nyuma hapo alikuwa anachukiana sana na nguli wa muziki Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. But right now design fulani kama zinaiva hivi, that's why tunaona anajirecord video akiwa anacheza kanyaga na ngoma nyingine za nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. So huenda right now bifu na Diamond Platnumz ameliweka pembeni. Pia masta wengine wengine ambao amekuwa patani nao anawapa vidonge ambavyo yeye huwa anaviita vidonge vyao. I don't know vidonge vya kina nani, yeye huwa anaita vidonge vyao. So baada ya kutoa dozi wengine kutwa mara tatu, wengine kutwa mara mbili, wengine kutwa mara moja. Right now ametangaza rasmi kwamba hatatumia tena mitandao ya kijamii kwa muda ambao haujulikani, so kwa muda usiojulikana kutoka kwa watu wasiojulikana. Ebane, Mange Kimambi ametangaza tangazo hilo kupitia Instagram page yake. Hii ni baada ya kuandika, "Hey guys, I'm taking some time off social media. I'll be back though." Akika emoji ya kukonyeza hivi. Nimesoma kama alivyoandika. Hivyo ndo Mange Kimambi aliandika kupitia Instagram page yake akitangaza rasmi kwamba right now hatatumia tena mitandao ya kijamii kwa muda usiojulikana. Ameamua kujipa mapumziko baada ya kutoa dozi za hapa na pale kwa watu mbalimbali, watu maarufu mbalimbali, mastaa kadha wa kadha, kina Zari the Boss Lady. As you know, kipindi cha nyuma hapo kulikuwa na timbwili la hapa na pale, tukianza na timbwili la watoto, walikuwa wanatukaniana watoto, Mange Kimambi akitukana watoto wa Zari, pia Zari akimtukania watoto wake. Walikuwa wamefikia hatua mbaya kipindi hicho. Then likaja sakata la nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, pamoja na Zari the Boss Lady, akaanza kumwattack Zari kwa kusema kwamba alikuwa anamng'ang'ania Diamond Platnumz. Haikuishia hapo, sakata la umri likaja tena, tuliona Mange Kimambi mpaka aliposti ile passport ya Zari the Boss Lady inaonyesha na miaka sijui 40 na ngapi, sijui 48, I don't know. Alikuwa na mchamba Zari sana, alikuwa na mchamba Zari sana, na Zari the Boss Lady alikuwa anaonyesha kwamba anachukizwa na hiyo michambo ambayo alikuwa akichambwa na Mange Kimambi, na alikuwa anamjibu kupitia page yake ya Instagram kwenye upande wa Insta story, alikuwa anamjibu Mange Kimambi naye pia kumtukana na vitu kama hivyo, baada ya madai kwamba ye ni mkubwa, ye pia anamtukana Mange Kimambi. Ilifikia hatua mpaka wanatukanana, sijui wanafananishana na wanyama. Zari alikuwa anamfananisha Mange Kimambi na wanyama na vitu kama hivyo, so ugomvi wao ulikuwa umeenda viral zaidi na ulikuwa umefika mbali. Na siku za hivi karibuni, as you know, kwenye Miss Uganda mwaka 2019, shindano ambalo lilifanyika pale Sheraton Kampala Hotel nchini Uganda, Zari the Boss Lady alizomewa na baadhi ya mashabiki na Mange Kimambi akaanza kumwattack upya. Ni juzi kati tu hapa, sijui ilikuwa lini, Mange Kimambi akaanza kumwattack upya. Hii ni baada ya kusemekana kwamba Zari the Boss Lady hapatani na Anita Fabiola ambaye alikuwa hosti wa show au hosti wa shindano hilo la Miss Uganda mwaka 2019. And Zari the Boss Lady alikuwa pale kama judge. Ikatokea wakatifuana pale mbele ya hadharani kabisa, mbele za watu, na Zari the Boss Lady kususa akamrushia makaratasi Anita Fabiola ili amalizane na shindano hilo. Yeye akaenda kukaa kama judge, alijisahau na akakasirika hadharani kabisa. So Mange Kimambi akaanza kumwataki upya Na mambo yakawa upya, mambo yakawa ya moto hivi. E bane, baada ya Mange Kimambi kutangaza kwamba right now hatatumia tena mitandao ya kijamii, imekuwa furaha kwa baadhi ya mastaa ambao alikuwa na wachamba na alikuwa wapi break. Mastaa kama Zari the Boss Lady ameandika ujumbe pia mzito sana baada ya Mange Kimambi kutangaza kuacha kutumia mitandao ya kijamii kwa muda usiojulikana. Pia nadhani mastaa wengi sana ambao walikuwa wakishambuliwa na Mange Kimambi watakuwa na furahi sasa, wataishi maisha ya amani kabisa kwenye mtandao huo. Baada ya Mange Kimambi kutangaza hivyo, kuna shabiki mmoja anaitwa Zari My Choice, anaonekana ni shabiki wa Zari the Boss Lady, alikuja ku comment kwenye post ya Mange Kimambi na kusema kwamba sio social media tu jamani, ungekufa kabisa utokomee mavumbini, maana hapa duniani hauna faida, huna kazi, huna mume, huna nyumba, huna gari, huna pesa. Dada unamiliki akaunti ya Insta tu na roho mbaya, si bora hata mimi muuza chakula du. Ebane, huyu anaitwa Zari My Choice. I don't know kama ni sawa kumtukana hivyo mtu au sio sawa. So yeye alifunguka ya moyoni mwake kwamba sijui Mange Kimambi ana kazi. Umejuaje ana kazi Zari My Choice? Ana mume, alishafunga ndoa, I don't know. Hana nyumba, nyumba kweli hana. I don't know, hatujawahi kuona, sijui hana gari. Gari hana. Umejuaje Zari My Choice? Pia hana pesa, pesa hana tena. So Zari My Choice alifunguka maneno mazito sana according to yeye anavyoona, ila sio kwamba ndo ukweli, hiyo ni according to yeye anavyoona, na huenda alikuwa anaandika hivyo kwa hasira zake alizokuwa nazo kutokana na mashambulizi ambayo Mange Kimambi amekuwa akiyapeleka kwa Zari the Boss Lady. Zari baada ya kuona hivyo pia ikabidi afunguke yale ambayo yalikuwa moyoni mwake na kuamua kumwombea right now Mange Kimambi, taking off time to care some depression and diarrhea she has been having. Mwambie akihitaji anything, she should reach out. We are here if she need my help. Mtu unaumwa kichwa juu ya maisha ya watu mpaka unasahau maisha yako kabisa. True. I don't know kama huo ndo msonyo wa Kiingereza au la. Kwamba through, ila naonaga Waswahili wanasonya mksiu. You need some rest, sending my love and prayers, kwamba anahitaji mapumziko, anamwombea na kwa upendo wote kabisa. Yani leo Zari the Boss Lady anamuombea Mange Kimambi tena kwa upendo na moyo wote kabisa. Maybe kwa wale ambao hatujui vizuri Kiingereza, cause wataalamu wengi wa mambo hatufahamu Kiingereza, anasema kwamba inabidi uchukue muda kweli ujitibu, maana huenda unasumbuliwa na kuhara pamoja na magonjwa mengine mengine. Mwambie kwamba tumwambie Mange Kimambi akihitaji msaada wowote ule basi asisite kumwambia Zari the Boss Lady ili aweze kumsaidia. Hapo mwisho ndo akamaliza kwa kusema mtu unaumwa juu ya maisha ya watu mpaka unasahau maisha yako kabisa. Kwamba kuna mtu alikuwa anaugua kwa sababu ya maisha ya watu, huenda ni Mange Kimambi, sio huenda, anamwataka Mange Kimambi moja kwa moja kwamba anaumwa kwa sababu ya maisha ya watu. Sisi hatufahamu kama ni kweli anaumwa kwa sababu ya maisha ya watu au la, lakini huo ndo ujumbe ambao ameuandika mwanadada mfanyabiashara mjasiriamali odhe kutoka nchini Uganda, but right now anakaa huko nchini Afrika Kusini. Namzungumzia Zari the Boss Lady au Zarina Hassan ambaye pia ni mzazi mwenza wa nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ambaye pia ni mke wa King Bae. According to maneno ambayo aliyaongea siku ya juzi hapa juzi katikati, anadai kwamba tayari wamekwisha funga ndoa na King Bae, so right now ni mke halali kabisa wa King Bae. So right now wale team Zari the Boss Lady mfurahi, Mange Kimambi ametangaza kwamba atakuwa nje ya mitandao ya kijamii, so hata mwataki mtu yoyote ule, hata kama kuna kitu kitokea, huenda atakausha. E bane, una lipi la kusema juu ya hilo? Je, unahisi ni jambo sahihi kwa Mange Kimambi kukaa nje ya mitandao ya kijamii au basi mtandaoni kutapoa? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina au BN the MIC, I mean Mike, and nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenye middlesimba as normal as usual, Mr. MIDDL3DD3 Simba Young au kabisa and sio zeo. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi huwa natumia jina moja tunalo ni Middle Simba, ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Nisiwe mnafiki na wapenda kupita maelezo. Nisiwe mnafiki na wapenda kupita maelezo. Nawapenda sana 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 tena sana. Ibane, bye bye.
In my bedroom
Yeah.
Yeah.
I'm snapping you.
That's cool. I mean, it's not nice.
For who? For you. I like that. For who? For who? For what? For you. Yes. Niambie. Aha. Aha.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.